Nasi hatuanzi kanisa, tunaendeleza. Mwambie jirani yako, hakuna kitu tunaanza, tunaendeleza. Ukiingia kazini, wewe si wa kwanza, watu wamefanya kazi, wewe unaendeleza tu. Haleluya. Ukiingia kwa ndoa, watu waliingia kitambo, wewe ni kuendeleza. Haleluya. Vile tunaabudu, waliabudu kitambo mpaka wazee 24 na wako na taji. Kwa hivyo ni kuendeleza tu. Pigia Yesu makofi, maana tunaendeleza. Haleluya. Kama umetoa asante, Abrahamu alitoa kitambo. Haleluya. Kwa hivyo sisi ni kuingia ndani na kuendelea pamoja na wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Naona niko na dakika kama 15 ama 10 na naamini kwamba Bwana atakuwa mwema. Niruhusu tu nilete neno la Mungu. Nataka kuongea kuhusu doing something useful with your hands. Nataka kuongea kuhusu kitu cha kipekee ambacho mwanadamu Mungu anamngojea afanye duniani. Wakati nilipookoka nikiwa mtoto wa kiroho, nina msisimuko wa kiroho, nina hisia za kiroho. Mimi nilijua tu Mungu aliniokoa niache dhambi, nipate uzima na niende mbinguni. Sema haleluya. Na nikakaa sana kabisa. Nikafunga, nikafanya mambo mengi. Lakini siku ingine nikakuja kuelewa kumbe kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu anataka kila mwanadamu aliyezaliwa, aliyeumbwa na Mungu afanye. Haleluya. So nataka kuongea kuhusu kitu ambacho si cha kiroho sana, lakini cha kiroho. Mwambie jirani yako si cha kiroho sana, lakini ni cha kiroho. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 15. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 15. Nataka kuongea kuhusu kufanya kazi. Kufanya kazi. Kufanya kazi. Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, mlango wake wa pili na mstari wake wa 15. Mwanzo mbili, Mwanzo mlango wa pili mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi, nataka tuende pale tu, alafu itakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Si mtaniruhusu tu nitumie lugha ya Kiswahili, si ndio? Itakuwa salama kwetu zote. Haleluya. Siku ile nyingine tutatumia ile nyingine. Tunaifahamu kidogo, lakini kwa leo niruhusu kwa hii na tutakuwa pamoja. And the Lord took the man and put him in the garden of Eden to dress it and to keep it. Kwa Kiswahili, Bwana Mungu akamtoa mtu, huyo mtu akamweka bustani la Edeni ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu hicho tu mlango wa kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yaani mtu wa kwanza hakufanana malaika, hakufanana dunia, aliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Na baada ya kuumbwa, Mungu hakumpeleka hekaluni, hakumpeleka kwa madhabahu, hakumpeleka kwa mlima wa maombi, hakumpeleka kwa ibada ya kusifu na kuabudu, akampeleka shambani la Edeni na akampa maagizo ya kwanza ya kipekee, alime na atunze. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani zile kanuni ambazo nilikosa nikiokoka, maana ningelizielewa leo singelikuwa mahali niko. Maana nilipookoka niliambiwa imani, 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 maombi, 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 kutoa. Yaani nikang'ang'ana navyo. Na vikanishinda hivyo. Vikawa vigumu. Maana kanuni ya kwanza ya Mungu ilirukwa. Haleluya. Kitu cha kwanza Mungu alichofanya na mtu aliyemuumba, hakukuwa deacon, hakukuwa na mwanaume mwingine, hakukuwa na mtu mwingine special duniani, ilikuwa ni Adam peke yake. But God did not spare him. Alimpeleka shambani Mfano wangu na wewe ni sura yangu. Haleluya. Hakumwambia afunge macho, hakumwambia apige magoti, anamwambia ulime na utunze. Sema amina. Hii sarakasi yote unaona? Roho wa Mungu akanisumbua. Kuna watu hapa uko na 10,000 peke yake kwa akaunti yako. Mungu anataka utume. Ni ukora. Ni ukora kwa sababu hii jamaa ilikataa kufanya kazi, ilikataa kuendelea vizuri. Sasa anatumia wenzake ili apate gari, ili apate nyumba, ili apate maisha, maana aliruka kanuni za Mungu. Sasa anatuambia roho akamsumbua. Hakuna roho alimsumbua. Ni muuni. Hakusumbuliwa na mtu. Hakusumbuliwa na mtu. Kufanya kazi ya mikono. The most precious thing on earth ambacho Mungu anataka ufanye. The most powerful thing on earth. Kama kuna upako, nataka uombe tukimaliza 2023. Si upako, we, kiroho iko salama. Sikiza kwa makini. Kiroho iko salama Tulimwamini Yesu, tulimpokea, sisi ni wana. Kiroho iko sawa. Mahali hakuko sawa ni hii kanuni nyingine. Si usema amina. Mtu ako mara mbili. Angalia hapa. Mtu anakuanga mara mbili. Pande hii mpaka chini kiroho, pande hii nyingine mpaka chini mpaka pande hii ni ya kimwili. Hii inataka kufaa, kukula, mama aende saluni, kiatu kizuri, maisha mazuri, kitanda kizuri. As long as tunakaa duniani vinahitajika, usidanganywe. Bwana nikiokoka aliniambia wacha vitu vyote, hata ukienda na patapata ya Masai ama slippers, bora tunaenda mbinguni. Tawe. Waluya wanasema tawe, Wakamba wanasema no bongo pio, Abakisii wanasema no bolimo. Mwambie jirani yako tuende mahali tuko hapa. Mwambie tuendi tuko hapa. Mbona hujaenda? Mwambie tuendi tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Halo. Yaani Mungu ndio sababu angalia, hakuna enda uone. Hakuna mtu, watu wengi wote ni mmoja mmoja tu, lakini watu wengi na hata wale hawana, enda uone hata mtu ambaye hana miguu, lakini mikono anaweza shona kiatu ushangae. Miguu hana, lakini Mungu amempa mikono inashona kiatu kina una kila mtu kufanya kazi, useme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi, wewe hakuna kazi inaitwa maombi. Maombi si kazi. Hilo kitu nikwambie. Maombi si kazi, kuimba si kazi, kuhubiri si kazi, ni karama na mwito wa Bwana. Kazi ni kazi ambayo ya kufanya. Haleluya. Tena kazi ya kiungu. Akamtoa huyo mtu akamweka shambani la Edeni ili ailime na kuitunza. Yaani imagine hao watu ambao hawajaokoka. Oh, hakubali. Oh, yani ala wao hajawahi kubali. Lakini wao wana maturera, wana nini? Yaani wale ala wetu, Mungu wetu alikubali kitambo, ndio tunaombaomba. Nisaidie kwa. Nisaidie kwa 50. Yaani mtu akikupa 50 nataka kumsalimia na mikono yote miwili mpaka unashika hapa. Maana amekupa 50 bob. Hiyo si ya wana wa Mungu. Sio kweli. Ni leo tu. Ni leo tu. Haleluya. Sikiza kwa makini. Mungu anataka kila mmoja wetu tufanye kitu na mikono yetu, kitu cha umuhimu. Kazi, sema kazi. Haleluya. Ni maombi yangu kabla hatujamaliza mwaka, hatujamaliza mwaka huu, Mungu akupe kazi, tena kazi nzuri. Mungu akupe biashara, tena biashara nzuri. Mke wako apate kazi, watoto wako wapate kazi. Kazi ndio tunahitaji kufanya. Kuna vitu nimejaribu. Nishawaingia kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Randa katayaba sana katababu. Nikazunguka nikazunguka, nikafika jioni nikapata nimechoka, ninahitaji chai na mandazi. Na nikapata ile kilo yote niliongea haikuweka pesa ya chai na mandazi kwa mfuko. Nikakuja kujua kitu ni kizuri. Lakini mtu ambaye amefanya kazi, mtu ambaye alienda akafanya kitu, na kuambia jioni ikifika anaweza imba wimbo upite juu ya hii mabati. Unajua kuna wimbo inapitaka mabati baba. Ukipata mama hivi ameuza nyanya na 200 anasikia kama yeye ni mtu. Hey. Uliza wanaume, uende mahali usipate kitu. Hata ukienda nyumbani ni vile tunajitianga moyo, lakini unasikia ni kama hata mtu akikwambia baba nani karibu mwambie ulikuwa unasemaje? Maana usikie kama ni mtu.
Na kama unasikia wewe ni mtu na hakuna kitu umebeba na hakuna kitu umepata, something is wrong. Dhamiri yako imekufa. Naomba ifufuke. Ifufuke. Kazi, usiseme amen. Kazi. Kazi ilionekana kama laana. Unajua ukikosa ufahamu unaona kama kazi ni laana. Ndio watu wengine, hebu angalia, ameokoka lakini akiwa kazini amechoka choka. Anasema mimi kazi inanishinda. Masaa inataka ifike niende worship service. Ukishindwa hiyo worship utaiweza. Hii worship ni ngumu baba. Hii ni ngumu. Hii haiwezekani. Inawezwa na watu walioshinda huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unacheza na mtu ambaye amebeba 9 akapeana huko. Anaweza piga magoti hapa na ombe, lakini huyu wewe ambaye yani kazi ya mikono imekushinda, hata ukipiga magoti unasikia magoti unajaribu kupiga hivi inauma. Tena ukijaribu kuinua mikono inakushinda. Piga makofi. Wewe sana wewe. Maana yani umelegea kwa kile kitu. Kazi. Si usema amen. Unajua mimi nafundisha kama wahubiri mpaka maaskofu kwa Bible school. Hata mwingine amenifuata hapa, alikuwa anafanya mitihani. Maana ni wa Kakamega lakini akaletwa kazi Nairobi. Nimekuja kuitwa hapa ya kwamba jamani nipee mitihani yangu, nampea anafanya kwa gani. Lakini sikiza kwa makini. Sijawahi ona mahali Biblia inasema ninabariki mahubiri, ninabariki maombi. Never. Kuhubiri kuhubiri. Haleluya, ni mwito. Kuimba tuimbe, maana ni mwito. Lakini kuna ahadi moja. Mungu anasema ninabariki kazi ya mikono. Nyosha mikono yako hivi, fanya mikono yako hivi, mikono, fanya mikono hivi. Mwambie Bwana, nipe kazi, nipe kazi ya mikono, nipe kazi, pea watoto wangu kazi, kazi ya mikono. God will bless. Haleluya. Ukiajiriwa mahali kazi, kama wewe kwa M-Pesa uko wapi? Wacha maneno mengi, saa yote no, saa yote si nini na nini. Kaa vizuri kwa kazi. Customer akiingia mwambie karibu. What can I do for you? Nataka kutoa ngapi? Toeni, msaidie. Maana uko kazi. Wachana na maneno mengine. Maana ukimaliza kazi utajipondoa vizuri. Sasa unataka ujipondoe na ufanye kazi. Utakuwa mkora. Ai. Ukijipondoa na utaki kazi, utakuwa mkora hivi. Na wakora Yesu hawakuji. Wakora wataachwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu, wakati uko kazi kama umevaa apron, usijali. Watoto wananiona mimi nimeokoka. Vaa apron yako vizuri. Haleluya. Haleluya. Kama wewe ni makanika uingie hapo chini. Haleluya. Ni engineer wa kuingia chini ya magari. Alafu unaspekoa. Na unajua wewe ni mtu wa muhimu. Huyo mtu wa V8 usipoingia hapo uangalie hatoki. Wewe wachana na yeye, ingia hapo chini. Alafu mwambie toa vizuri maana fungu inaningojea. Na sadaka na mke ananingojea. Toa pesa nzuri. Toa pesa nzuri. Toa pesa nzuri. Alafu ukitoa apron Sunday, I tell you, chukua suti yako. Haleluya. Ukiinua tu ukisema mtakatifu, mbingu inasema that is my son. That is my daughter. Bwana asifiwe. Wapendwa, hata sikuwa na sadaka lakini anti akanipea. Unataka tukupigie makofi? Unataka tukupigie makofi? Unajua anti akikupea atakusema. Anasema wacha na huyo, hata mimi ndio nampea sadaka. Unaona? Yaani atakudharau ila hakuna. Lakini endelea kumwamini Mungu. Hata kama una kazi, hata kama unakaa na watu wako, endelea kuwa mwaminifu kama Yusufu. Na chochote unafanya, fanya. Haleluya. Wakati Adamu walitenda dhambi na Hawa wakamwasi Mungu, Mungu hakuacha kazi. Anamwambia mlango wa 3 mstari wa 17, anamwambia, hebu tusome hapo mlango wa 3 sasa. Mlango wa pili hakuna dhambi, mlango wa 3 wamefanya dhambi. Mungu alisema nini? Mlango wa 3 mstari wa 17. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usile, usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Yaani mwanzo alipewa kazi, na walipotenda dhambi kazi haikuondolewa, iliongezwa ugumu, lakini ikabaki. Yaani hakuna siku Mungu aliondoa kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
That is why, sikiza kwa makini. That is why tunahitaji kumwamini Mungu. Amini Mungu, watoto wako wapate kazi nzuri, tena kazi ambayo Mungu anaileta. Sio sema amen. Maana kazi ni ya umuhimu. Kazi itabariki uzao wako, itabariki watoto wako. Haleluya. Kazi siku hata enda uone watu waliofanya kazi. Wakafanya kazi, akanunua ploti, akaweka nyumba zake 20 ama 10, hata akirudi ushago. Unasikia, hello. Agent wametoa pesa, nani hajatoa pesa hapo? Tumekuwekea ya watu 7 ni mtu mmoja. Unaona hata kama mtu mmoja anasumbua watu 7 wameweka pesa. Naona mzee anachukua matumbo na gazeti, alafu na miwani anaanza kuangalia Kenya inaendeleaje, hii serikali inaongeza nini? Maana alifanya kazi, alifanya kazi. Mtu ambaye hajafanya kazi, akikuomba 20 usimpe, anasikia kulaani. Na alikuwa na muda wa kufanya kazi, hakufanya kazi. Fanya kazi. Sema Bwana Yesu nisaidie. Nifanye kazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka mlango wa 34, Kutoka mlango wa 34. Kutoka mlango wa 34 mstari wake wa 21. Acts chapter number 34 and verses number 21. 6 days thou shalt work, but on the seventh day thou shalt rest. In an eerie time and in harvest thou shalt rest. Utafanya kazi siku 6, lakini katika siku ya 7 utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Mungu anaambia nani? Wangapi uko hapo unasema Bwana Yesu ananipenda? Yaani unajua vile umekaa hapo Yesu anakupenda, inua mkono wako kama unajua Bwana Yesu anakupenda. Jipigie makofi maana Yesu anakupenda. Wacha nikupe ufahamu. Wewe si wa kwanza. Waisraeli walipendwa na Mungu. Mpaka Mungu, mataifa mengine Mungu akahakikisha yameangamia kwa sababu yao. Wengine kabisa maji kama meza kwa sababu ya Waisraeli. Lakini licha ya kwamba aliwapenda hivyo, anamwagiza Musa, anamwambia ambia hao watu, nimewatoa kwa Farao, nimewatoa kwa utumwa, lakini wakifika kwa ile nchi ambayo nimewaahidi, siku 6 watafanya kazi, 6 days. Lakini walokole, watu waliokoka wanafanya kazi 1 hour, 30 minutes. Nimefanya. It's not by power, it's not by might, it's by the Holy Spirit. Sema it's by the Holy Spirit. Yaani nimefanya masaa 2 kwa siku. Wanasema unajua hata uking'ang'ana mpaka jioni, ni Bwana, ni neema ya Bwana. Wacha kutumia neema vibaya. Neema gani? Hakuna neema. Hakuna neema ya namna hiyo. Mwalimu mpaka afanye masaa 8 hours per day ili alipwe mshahara, anahitaji kuwa shuleni 8 hours. Watu wa serikali hivyo ili walipwe ndio hesabiwe siku. Na Mungu anasema siku ngapi? 6. Hivyo ndivyo kazi ilivyo ya umuhimu. Mwambie jirani yako kazi ni ya umuhimu. Siku moja tulikuwa Nairobi, maana Nairobi ndio nimekaa kabla sijaenda Makueni. Kwa neema ya Mungu niliokokea Mombasa, nikakuja nikawa Nairobi, nimehudumu Kiambu, alafu Bwana akanipeleka Mombasa na kwingine. So siku moja tulikuwa, msichana mwingine aliletwa kutoka huko Mumias, akaja kwa anti yake. Sasa akawa anamfanyia kazi ya nyumba, lakini anti amlipi, na anti hawezi kubali aajiriwe mahali. Anamwambia wewe kaa, huyo mama ni mbaya sana, sikuajiri. Anakaa kwake. So siku nyingine alipokuja kanisani akaokoka, basi kazi ikapatikana. Yule mama hataki afanye kazi. Kamwambia sasa, wewe enda umwambie umepata kazi, wewe ni mtu ambao uko over 18 na umwambie unaenda kazi. Ruth akaenda kazi. Yule mama akaenda kutafuta polisi. Nyumbani wananisumbua, maana mimi ndio nilimleta Nairobi. Mimi kama anafanya kazi nitamrudisha mpaka Mumias ajilete mwenyewe. Sasa Ruth akakataa. Unajua amechukua maaskari huko. Ati wasasi wanatafuta mtoto amepotea, kumbe ni mtu mzima hajapotea. Na Ruth akakataa akasema mpaka pastor wangu akuje. Nikakuja, nikapata maaskari na Ruth. Nikaambiwa, nikawauliza, yes sir, kuna shida? Akasema ndio.
Huyu anakuja kanisani, akasema ndio. Sasa huko nyumbani huyu ndiye alimleta na huko nyumbani wanasema amepotea. So huyu anataka arudishwe. Nikamsikiza, nikajaribu kuongea na yule mama nikapata hakuna. Nikamwambia nipe muda kidogo maana mimi ni mchungaji wake niongee na yeye. Nikapeleka Ruth kando. Nikamwambia sikiza kwa makini. Usikatae kwenda nyumbani maana huyu atakuwa kisirani siku zote za maisha yako. 3,000 ndio hii. Ficha, hiyo ni fair. Ukifika nyumbani ambia mama yako nimepata kazi na urudi. Lakini usiende kwake. Tukasema amekubali kwenda. Lakini nimemwagiza vile atasema. Akasema mimi sitaki kwenda kwake, nataka tuende kwa gari, tuende nyumbani saa hii. Na mama kumbe hataki kwenda na yeye, porojo. Akasema ndio, nitamweka gari na nihakikishe conductor asishuke. Akasema sawa conductor, huyu hata mimi pastor nimekwambia asishuke mpaka afike Mumias, twende huko. Tukaenda wote mpaka gari ya Mumias. Ruth akona pesa ya kurudi. Akafika Mumias akarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza kufanya kazi akilipwa. Si usema amen? Akaanza kupata kazi. Sasa kwa sababu ilikuwa ni kazi ya umezi, siku ile ingine tukaongea na Ruth, kasema mke wangu akamwambia Ruth, hii kazi ya umaid haiwezi kuwa vizuri. Sasa anza kujifundisha. Akawa anaenda umaid anajifundisha, saluni anajifundisha. Sasa alipojua tukachanga kanisani, tukanunua mashine. Unajua ile kitu wanaingia ndani. Sasa mama mnakijua. Na ingine tukachukua nyumba. Sasa Ruth akaanza kazi yake. Sema kazi yake ya saluni. Aache umaid. Shida iko hapo sasa. Ruth alipoona amepata kazi yake, sema kazi yake. Anafungua saa 3, anafungua saa 5. Tulipomwitania Ruth ni nini? Anasema kwa nini wananifuatafuata? Saluni ni yangu. Anasema ni yake na nyumba ni ya kukodishwa. Wewe pata akili. Akafungiwa, ikafungwa. Nikapata Ruth anauza matoke, mandizi imeiva kwa barabara, barabara. Unaona sasa? Maana nyumba ilifungwa wakachukua mashine. Maana saa ya kwenda kufanya kazi watu wamempenda lakini hayuko, wanaenda kwa jirani. Nini shida yako? Pastor niombee. Kazi watu wananiombea. Hakuna mtu anakuonea uvivu wako. Wacha uvivu. Kaa chonjo kazini. Hata kama wanakuonea wewe fanya. Haleluya. Wakikuachia fanya yote. Nataka nikwambie ukiendelea Bwana atakuinua. Ukiendelea Bwana atakupa yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako kazi ni ya muhimu sana. Kazi ni ya nini? Fanya mkono hivi. Kazi ni ya muhimu sana. Kazi ni ya muhimu. Huyo ni nani? Ni Ruth. Dada mwingine anaitwa Neli. Neli alikuja akaanza kuishi na mtu mwingine wa kwao. Akakaa akakaa. Neli akapata kazi, huyo akamruhusu, akawa anafanyia mtu M-Pesa. Mnandi anafanyia Mnandi M-Pesa. Na Ruth Neli akawa mwaminifu. Yaani mwaminifu kiasi ya kwamba ana handle M-Pesa ya 500,000. Na hakuna siku inapotea. Nakwambia siku ile nyingine yule Mnandi alikuja akamwambia, sasa vile naona uko mwaminifu kwangu, si umeniambia uko na ndugu yako, ninataka nikupe laini moja. Weka ndugu yako, hiyo laini itakuwa yako, lakini unanifanyia kazi. Nataka nikwambie, Neli anafanyia yule Mnandi kazi, lakini amefungua M-Pesa tatu. Tatu. Lakini ni mtu ambaye alikuwa hana sadaka. Ili aende kanisani mpaka mtu ambebe amlipie. But today, hallelujah, leo hivi fanya mkono hivi nikwambie, Mnandi alikuja akaretire, sikiza kwa makini, akaretire amerudi kwao. Aliporudi kwao, ile nyumba ndio Neli yako. Sasa Neli ndio mdosi, maana anaendeleza kazi yake, na sio hiyo peke yake, amefungua boutique. Maana huwezi weka pesa kwa kikapu kimoja. Nitakufundisha siku ile nyingine. Huwezi weka kwa kikapu kimoja. Hii ingine ikichomekewa hii iko. Si useme amina. Usiweke kazi mahali pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kazi ni ya muhimu. Haleluya. Wapendwa, kazi ni ya muhimu. Kama kuna kitu nataka usitosheke nayo ni kazi. Mahali uliko, mwambie Bwana nitakuwa mwaminifu.
Pesa ni kidogo, ni ya chini, lakini Bwana nipe ingine, nipe ingine. Lakini kwanza uwe mwaminifu kwa hiyo. Fanya, fanya. Fanya. Lakini wengine wenu, imagine mtu amekuajiri lakini anakuja kwa duka mahali amekuajiri, alafu anapata uchafungua, watu wanampigia simu. Hello. Josephine uko wapi? Kuna wateja wako hapo kwa duka. Siko mbali. Wako na ujinga. Sasa walipigia mdosi ndio nini? Si waende wafanye wao. Na umeokoka. Sema nimeokoka. Sema nimeokoka. Siku zote tunaimba sie. Hata leo tunaimba tena. I know my God. And my God knows. Utafukuzwa wewe. Kwambie hivi, mama yako ana hiyo. Mama yako ana hiyo duka atakuweka. Na kuambia hivi, mahali umewekwa, awe ameokoka, awe hajaokoka, awe ni Msomalia, awe ni Oria, fanya kazi tena kwa bidii kama kwa Bwana. Haleluya! Fanya, maana Mungu atakuinua, Mungu atakukumbuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vijana wengi niliowaona mahali nilikuwa nahubiri walikuja Nairobi wakiwa hawafanyi kazi. Kuna siku napitanga mahali, unajua kuna siku ambao mimi kuna mtu akinunua soda napata ugumu wa kuikunywa. Unajua kitu? Fanya Mungu nikwambie. Mimi nikijua ufanye kazi hakuna kitu unafanya. Na nijue tu. Ukininunulia soda nitakataa, nitakwambia it's okay, it's okay. Maana nataka kukunywa wewe. Sasa unanipa alafu kesho utoe wapi? You do. Lakini let me tell you, niliwaona walikuja. Si useme amen. Lakini wengine wakaanza mandazi, wengine wakaanza nini. I tell you today, ninatembea, mwingine anasema dadi, kaa ukunywe soda. Ninakaa vizuri, we, ninakaa vizuri. Wakati wameimarika, ninakaa poa. Maana ninajua hata nikikula itabaki. Na uhangaiki. Si useme amina. Maana kiongozi mzuri anataka kuona wale watu wako nao wanainuka na yeye. Akiwa na pesa na wao wako nayo hata kama ni kidogo. Akikunywa chai nao wanakunywa. Si useme amina. Akivaa vizuri na wao wanavaa. Na hiyo yote inaletwa na nini? Si maombi, si kuabudu. Maombi ni nzuri. Siku nyingine nitakufundisha the power of prayer. Lakini sasa hivi the power of prayer kuna kufanya kazi. Na kuombea kazi nzuri. Na kuombea promotion ya kazi. Hallelujah. Na aliye mwaminifu kwa ile kidogo, Bwana atamdhamini kwa ile kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Aliye mwaminifu. Wathesalonike, ngoja niteremke hapo, maana muda wangu ni mfupi mno. Ngoja niteremke hapo, maana ni vizuri kutunza masaa ili heshima ibaki kuwepo. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Tuone maneno iko hapo. Sijui kama neno la Mungu linakufikia mpendwa, sijui kama unafikiwa na neno la Mungu. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike mlango wa 3 mstari wa 10. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu wanaoenda bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Anaambia nani? Kanisa la Wathesalonike ni wapendwa hawa ambao wameokoka wao kanisani, lakini they are idlers. Na mtu ambaye hafanyi kazi hakwangi na taratibu. Inakuja nikwambie, mtu ambaye hafanyi kazi hana taratibu. Anasikia kutembelea Joyce saa 6:30. Hana taratibu. Saa 6:30 ili apite na lunch. Hello? Ama anakuja kama ni evening fellowship anakaa mpaka saa 3 mpaka mpike, mkimaliza kupika anasema wacha tuombe sasa. Baba wa juu na wa chini, wa kando na kando na mbele na nyuma, na kutukuza maana unaweza. Asante kwa dada yetu, muinue. Bwana unasema anayepokea Atapokea thawabu. Anayepokea nani? Alipokea nani? Ni vile hajui Joyce. Ulipokea nani? Ulipokea ai. Kuna mtu ukimpokea, let me tell you, ni hasara umepata. Sisemi usipokee watu. Hallelujah. Unajua mtu ambaye ni idle ataleta nini? Wale wa baba mmeoa mko hapa, ukiona mke wako kuna mama mwingine ambaye ni idle afanye kitu anatembea na yeye. Omba na ulie na ukae mkali kidogo, usipige mtu maana tumeokoka. Lakini unasema hey! Kwa sababu unajua watu ambao hawafanyi kazi. Anasema no, baba nani nilimuona hapa, kwani alifutwa kazi? Na siku hizi amechapa. Unajua watu ambao hawana kazi. Lakini mtu ambaye anauza mandizi ni ngapi? Unajua imekuwa ni 10 10. Hii ni 15. Hii ni hata ana nafasi ya udaku. Anapima omena na nini, jioni ikifika anataka kupika nini, amechoka, ameamka. Unaona? Hana. Wamama, sikiza kwa makini. Mimi najua mume wako anaweza kuwa anafanya kazi na ni mzuri na anakupenda, anakupea pesa ya shopping, usiridhike nayo. Watu ni watu. Inua kichwa nikwambie, mimi nimekaa kwa hiyo ofisi, nimeona watu walipendana, wanashikana mikono, wanatembea husband and wife. Siku ile nyingine aliambiwa nikikupata hapo nitakukatakata kama matumbo. Unaona ikageuka tu, maana kumbe ilikuwa ni mtu. Na saa hiyo hata fare ya kwenda kwenu Oyugis hakuna, unashangaa vile kumeenda. Unaona imekuwa blues. But let me tell you, mwanamke ambaye kuna kitu anafanya hata mume anamheshimu. Haleluya. Namwambia baba nani, sitaki tu uwe unafanya peke yako. Na mimi wacha nifanye hii kidogo kidogo, hata nakusaidia kwa vitabu, hata nakusaidia kwa hili kidogo. Unaona? Haleluya. Akirudi na kwani unatoa wapi mboga? Unajua hii yangu nafanya 200 nilipata nikaona leo ninunue hiyo quarter to play. Anasema kumbe niko na mtu wa maana. Hata siku ile nyingine atasema pesa iko hapa tuweke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si wamama mnajua kuna wanaume tunatolea pesa hapa. Si wengine si tuko wabaya, maana tusipotolea hapa na wewe hakuna kitu unafanya, tukikupea pesa ni maandazi yote. Ngam ngam. Ngam. Tunaona tufiche maana itaisha bila sababu. Lakini mtu ambaye ukiweka 500 hapa anaweza ibadilishe ikuwe 1000. Hata ingine unaweka hapo. Haleluya. Unasema kwani hukuona ingine iko hapo? Iko hapo. Ili angalau ilete ingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akampa Adamu nini? Kazi ya mikono, kazi ya kufanya. Haleluya. Kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya. So Paulo anasema hivyo. Anasema basi tuwaagiza hao na kuwaonya katika Kristo Yesu watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Wana wa Mungu wanaweza lishwa leo peke yake. Sema leo peke yake. Yaani mtu anaweza kukuhost ukae kwake mwezi mmoja, lakini siku ile nyingine atapata umetoka kwa nyumba yake. Maana utatafuta kibarua, utatafuta kazi, na ukipata unamwambia asante kwa kunihifadhi mwezi mmoja, nimepata kibarua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. It's my prayer for you. Kila mtu kuna mahali anaanzia. Kwa hiyo mahali huko hata kama kuna mtu amekuweka, mimi sisemi kuhusu mpango wa kando. Yaani kuna mtu ambaye amekuhifadhi Nairobi, unakaa kwake, si dhambi. But let me tell you, pata maneno haya kwamba Bwana nisaidie, nipe kazi, nifungulie mlango. Haleluya. Nipe kitu cha kufanya, na ukinipa Bwana nitakuwa mwaminifu. Nataka tuitwe kanisa ya watu wanaofanya kazi. Si usema amina? Yaani watu ambao wanafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafanya kazi. Siku moja nilienda mahali kuhudumu, alafu mama mwingine akasimama akasema kitu, sitaki wale watu wasikie, maana wanajua tumeokoka, sisi ni watu wazuri, wacha wasikie hii ni yetu hapa. Sasa mama mwingine akasema, wapendwa, Bwana asifiwe, mahali msichana wangu ameolewa, sasa mama mkwe amekufa na ninataka kwenda huko Khwisero, lakini sasa nauli ni shilingi 150, ninamwamini Mungu muniombee. Nikapata mtu amesimama akasema hebu tumuombee huyo mama, Mungu amsaidie. Nikupate tu naomba maombi kama hayo. Nikupate tu niko hiyo ni maombi naomba. Nikupate tu utajua. Tusiombee shilingi 150. Hiyo ni kitu anahitaji kuambiwa mama, tunashukuru Mungu kwa neema, usafiri salama. Maana si ndio? Mimi nitamsalimia na 50, mwingine 50, mwingine 100, Badala ya 150 atakuwa na 300. Sasa ni kitu ya kuombea. Tusiombe maombi hakuna. Usiwahi ombea mtu maombi hakuna. Si usema amina? Kuna vitu vya kuombea. Jina la Bwana libarikiwe. My son, yaani unapata mtu njiani, mtoto kwa nini huko shule? Wametufukuza ripoti form. Ni ngapi? Ni 50. Ah, rudisha mtoto kwa shule. Mwambie rudi. Ndipo twende hapa, mpe report form. Unajua, wacha nikwambie, you can be a donor ya vitu vidogo. Si usema amina? Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuulize, ukichukua mtoto wa public school wanalipa sio 1000 kwa mwaka. Sawa, na umulipie, itakuwa inasemekana huyu baba ndiye anasomesha mtoto. Unajua tumepoteza nafasi, yaani ulipie mtoto public school na imalizaki 2000 kwa mwaka. Lakini wewe ndio unamlipia. Wanasema is a donor. Lakini sisi, Baba, katika jina la Yesu, guse na nguvu zako, tende. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Do you know why we do so? Maana utaibia nani? Kama ufanyi kazi, hata 1000 ni kubwa sana, ni nyingi. Ama sio kweli? Lakini tukifanya kazi, tutawasaidia walio na mahitaji. Haleluya. Kuna vitu vingine hatuta discuss na watu, tutatenda tu. Haleluya. Hata kuna kitu utaingia kanisani, kitambo waulizane, wapate tu uliona, oh, hii hakuna hata kuambia mtu. Ukaenda tu ukasema, how much is this? Ukaambiwa ni 1500. Ukaileta ukaiweka hapo. Hallelujah. Hallelujah. That day is coming. Hiyo siku inakuja. Sema inakuja. Kufanya kazi na kuombea Mungu akusaidie. Kila mmoja wetu tufanye kazi. Kama kuna maombi nataka uombee watoto wako, Mungu wape kazi. Haleluya. Tena kazi ya maana, kazi ya faida, si hasara. Namaliza nikisema hivi. Nilienda Makindu kufundisha Bible school. Mama mwingine akaja akaniambia, man of God, mimi najua Mungu atakuja kunibariki sana. Nikasema wow. Mimi nilikuwa nimeweka hoteli.